Kilele cha Sabasaba 2024 au maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF. Hii ni Dar es Salaam International Trade Fair. Nilisema nitakusurprise hivi kwa sababu tunaendelea kuvinjari kwenye kilele hiki. Sasa tumepata fursa ya kukutana na waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi. Kwanza hongera kwa kufika hapa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Naam. La kwanza labda ulipofika hapa umekutana na wanachama ambao wanaingia hapa na umeshauri masuala kadhaa hivi. Nini kimekugusa?
Kwa kweli kwanza ni kupongeza taasisi hizi mbili za NSSF pamoja na PSSSF kwa kuweza kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba, na ushiriki wao umeuona sio ule ceremonial, lakini wameleta ushiriki ambao unatoa huduma kwa wanachama wa mifuko hii na wale ambao si wanachama wa mifuko hii. Tumejionea wenyewe watu wakipata huduma mbalimbali katika pande zote mbili za mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini kubwa ambalo nataka kusisitiza na nililozungumza nao ni hili la kuhakikisha kwamba sasa tunaweka uwazi katika michango inayokatwa kwa wanachama kutoka kwa waajiri na ya kwao wenyewe. Kwa maana kuwe kuna application maalum ambayo tumeona tayari wameanza development zake, kuwe kuna application maalum ambayo kila mwanachama kwenye kiganja chake atakuwa anaona michango yake. Wanasema kustaafu si jambo la dharura. Kustaafu unafahamu nitastaafu siku fulani, umri fulani, miaka 55 kwa hiari na miaka 60 kwa mujibu wa sheria. Sasa ni vema kwa mfano wanaochangia kwenye taasisi za umma kwenye PSSSF, kwa maana mtu anaweza kawa aliajiriwa labda, nitoe mfano, labda Songea, aliajiriwa Dodoma, lakini baadaye katika utumishi wake alihama maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni vema mtu anapokuwa anaona michango yake kwenye kiganja atafahamu ni wapi alipofika ambao michango yake haikuja kwa wakati, ili aweze kuifuatilia kule, kwa sababu tunafahamu mtu akistaafu saa zingine anakosa hata nauli ya kusema aanze kufuatilia michango yake. Mtu kastaafia Mwanza, unamwambia aende Mafia kuanza kushughulikia michango yake wakati amepita Mafia au wakati amepita labda Rukwa. Tunakuwa tunamsumbua yule mstaafu, lakini tukiwa tuna uwazi na mtu anajua michango yake ataanza kuifuatilia huku akiwa kazini. Kwa ndio njia ambayo tunataka tuone mifuko yetu inachukua kuelekea huko kuwa kidijitali na kuwa inaleta uwazi zaidi. Kipekee pia niwapongeze wenzetu wa NSSF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tumejionea ni namna gani katika kipindi cha miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani, alikuta mfuko huu wa NSSF una 4.8 trillion namna hii, lakini katika uongozi wake mfuko huu umeweza kukua na kufika mpaka 8 trillion kwa miaka hii mitatu na kitu kuelekea katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta binafsi imekuwa, kwa sababu NSSF ni sekta binafsi inachangia katika mfuko huu, na ni kielelezo tosha cha namna ambavyo nchi imefunguka na sekta binafsi imeweza kuajiri wengi zaidi, kwa sababu namna ambavyo mfuko unakuwa manake waajiri wanaajiri zaidi na ndipo mfuko nao unakuwa. Lakini vile vile tumeona uongozi mahiri ambao upo katika mifuko yote miwili kwa maana ya PSSSF na wenzetu wa NSSF. Sasa mimi rai yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa usajili wa wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi ya ajira.
Naam, kilele cha maadhimisho au maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, yani Dar es Salaam International Trade Fair mwaka 2024, leo ndio kilele chake, yani hii ndio Sabasaba. Kipekee kabisa baada ya kufika ndani ya banda la ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF pamoja na ule mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mbaruku Magawa, yeye ni mkurugenzi wa uendeshaji wa PSSSF. Bila shaka wanayo mazuri katika kilele cha msimu wa mwaka huu.
Kubwa ambalo tumekuja nalo ni swala zima la huduma kwa wanachama wetu. Kama mfuko, unajua tunahudumia wastaafu, tunahudumia wanachama. Sasa swala la huduma ni muhimu na wanachama wetu wako nchi nzima. Kwa hiyo kuna jambo moja kubwa sana ambalo sasa hivi tunalifanya ambalo tunasema PSSSF kidijitali. Na hapa tuna huduma tatu ambazo tunazitoa. Huduma ya kwanza ni pale ambapo ni mwanachama ambaye ni mwanachama hai. Huyu mwanachama hai sasa hivi tunapotaka kumsajili, tunamsajili kwa kutumia simu. Hakuna tena swala la kujaza mafomu, hakuna kufanya nini. Anaweza tu akatumia simu yake kama mwanachama mpya. Kwa utaratibu huo tukaweza kumsajili. Of course utaratibu huu Una njia ambako kwenda kwa mwajiri, kutoka kwa mwajiri ndio zinakuja kwetu. Lakini yote haya anaweza akayafanya kwa kutumia simu yake yeye mwenyewe. Na hili umuhimu wake ni nini? Akishajisajili namna hiyo, tukaa kila kitu chake tunacho, maana yake wakati wowote kama mwanachama anaweza akawasiliana na mfuko. Kama mwanachama anaweza akaona michango yake kwa kutumia simu yake. Jambo la pili ambalo ni kubwa sana tumelifanya ni swala zima la mwanachama kudai mafao. Tena hili kwa hao wanachama wanaojisajili sasa hivi kama wanachama wapya inamrahisishia, akishajisajili pale anapotaka kulipa kudai mafao yake inakuwa ni rahisi. Kwa mfano kama ni mwanachama ambaye ni mwanamama bado uko na mafao yale muda mfupi mfupi, inaweza akawa anataka mafao ya uzazi, maana yake anaweza akatumia simu yake kujaza madai hayo, akajaza mafao ya uzazi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni nini? Kwamba sasa hivi unaweza vile vile ukatumia simu kudai mafao yako. Na unapoyadai umuhimu wake ni kwamba ukidai utakuwa unafahamu madai yangu yamefikia wapi. Huna tena haja ya kupata tabu kuulizia, simu yako pale pale inaweza kaa inakuletea mpaka ujumbe madai yako yamefika wapi. Wewe ukishajaza utajua kwamba sasa hivi madai yangu yameenda kwa mwajiri, sasa hivi mwajiri naye kishayatoa yameenda kwenye mfuko, mfuko umeyapokea unaendelea nayo, mfuko umeyakataa umeyarudisha. Yote hayo utaweza kuyaona. Lakini jambo lingine ambalo la tatu ni uhakiki wa wastaafu. Wastaafu wetu wamekuwa wakipata tabu sana kila mwaka kujihakiki. Swala la kujihakiki ni muhimu sana. Na hii limekuja tu na changamoto hizi za teknolojia. Siku hizi watu wanachukua mafao, anachukua hela zake kupitia ATM. Kwa hiyo kwetu ni muhimu sana tukajua huyu mstaafu wetu kwamba hela yake anaipata. Na kama anaipata basi tunajua na ule mtiririko wake wa hela yake. Sasa lazima tukuhakiki kila mwaka. Sasa kwenye kuhakiki huku wamekuwa wakija kwenye ofisi zetu. Lakini sasa hivi tumewarahisishia kwa kutumia mfumo huo wa kidijitali, anaweza akajihakiki kwa kutumia simu yake janja. Akaweka kidole chake pale, ikampa na tiki, na sisi tukajua kwamba mstaafu wetu amejihakiki, anaendelea kupata huduma. Kwa hivyo vitu vitatu nilivyoviongelea ni vitu muhimu sana ambavyo wanachama, wastaafu wetu wote wanaweza kuvitumia kupata hizi huduma. Na hili sasa linakwenda pamoja na masuala mazima ya kuwa na uhakika, kwa sababu tunaishukuru serikali utaratibu huu mzima ambao wamekuja nao wa kitu tunachoita nini? National Identification Number. Kwetu sisi hili limekuwa ni jambo muhimu sana kwa sababu linaturahisishia sasa kuunganisha taarifa za wanachama wetu. Linaturahisishia kwa sababu sasa hivi mifumo yetu inaongea na mifumo ya utumishi, mifumo yetu inaongea mpaka na hazina. Kwa hiyo ukiangalia mifumo yetu inaongea mpaka na NIDA, mifumo yetu inaongea mpaka na RITA. Kwa hiyo mifumo yote hii imewekwa pamoja ili kurahisisha hizi huduma. Na sisi kama mfuko wa PSSSF tunaitumia kuwarahisisha wanachama wetu. Na ndio maana hata wanachama wetu siku hizi, najua wanachama wangu wanauliza, mbona mimi hamjanipa kitambulisho? Mbona? Ni kwa sababu tumeshatoka huko. Sasa hivi ukiwa tu wewe na kitambulisho chako cha NIDA kinakutosha. Ile namba yako ya NIDA tunaita National Identification Number inakutosha kupata huduma zetu. Kwa sababu hata kwenye mifumo yetu ndicho tunachokitumia kumhudumia huyu mwanachama wetu.
Asante kabisa. Siwezi kutoka PSSSF bila kufahamu kwa kina kuhusiana na kinacho trend sasa hizi ambapo ni wanasema PSSSF kidigitali, lakini mfumo wa aina gani huu? Tuko na mhusika hapa atatuambia ni mfumo wa aina gani. Donald Maeda, yeye ni afisa uhusiano mwandamizi.
PSSSF Kidigitali ni mifumo ambayo PSSSF imekuja nayo ambao mwanachama anaweza akapata taarifa zake au taarifa zozote za kuhusiana na wanachama wake katika mifumo ya kidigitali, ambapo mwanachama anaweza akaingia katika mtandao na kuandika PSSSF portal, na akishaingia basi itamletea ukurasa ambapo anaweza akajiandikisha na kuweza kupata taarifa zake. Akiingia pale akiandika PSSSF portal, kuna sehemu ataenda atabofya na kukutana na sehemu ukurasa ambao anamwambia aingize taarifa zake za wanachama ikiwemo namba ya NIDA. Na akiingiza namba ya NIDA atachagua ni mwanachama au ni mstaafu. Ataingiza taarifa zake za hasa nywila yake au kwa lugha ya kigeni wanaita password, then anakuwa na uwezo wa kupata taarifa zake. Na akishaingia katika huu mfumo ni rahisi sana, anaweza akafuata taarifa za michango yake, lakini pia anaweza akafuatilia madai kama ana madai ambayo anayafuatilia katika mfuko wetu. Lakini pia anaweza akapata taarifa za kujua, je, dai langu linaendelea vipi. Kwa hiyo ni rahisi sana, na wanachama tunawashauri wote wajiunge na mfumo huu kwa sababu ni kitu ambacho kinarahisisha, lakini pia tunaleta huduma katika mikono yako.